True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Jamani.
Mm.
Eh?
Yes.
Eh? Ndio wewe sasa.
Ndio mimi.
Wewe ndio ule msee.
Mimi ndio ule mzee.
Eh?
Mimi ndio ule mzee.
Jamani.
Eh.
Karibu sana.
Asante. Nashukuru sana.
Msikilizaji, tuko katika gereza hili la wanaume hapa Nairobi West na nipo na ndugu yangu ambaye tayari ananichekesha tu. Karibu kwa makala ya True Story leo hii. Mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Wewe unaitwa nani eti?
Mimi naitwa Peter Ombati.
Peter Ombati.
Yes, Peter Ombati.
Peter Ombati.
Yes, nimelelewa Kisii.
Umelelewa Kisii?
Yes.
Oh, baminto.
Baminto bwakire.
Bwakire buya.
Eh,
Kisii kuna chakula.
chakula iko mingi.
Si ndio?
Ni kweli.
Hey, watu wa Kisii wanajua njaa ni nini kweli?
Mostly tuseme ni ngumu kujua, labda ule mwenye anakaa kwa squatters, mwenye anakaa town amekodisha, lakini ule mwenye amezaliwa huko, wengi kuna chakula huko ni Kanani. So tukitoka huko tunakuja kutafuta pesa Nairobi kwa sababu huko chakula iko.
Asante. Chakula iko lakini hakuna pesa.
Hauna pesa.
Sasa mnaamua kuja Nairobi kutafuta pesa.
Yes, kwa sababu hata huko ukiusia mtu kama ndizi unaweza musia 150, umeona, lakini hiyo ndizi ikifika Nairobi ni pesa nyingi.
Ni pesa nyingi.
Pesa nyingi.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo inamaanisha hicho ndo kitu kilichokuleta Nairobi.
Hiyo ndio kinileta Nairobi. Na mostly wakati nilikuwa nasoma, I was liking to be working at the airport kwa sababu airport ulikuwa unaiona kwa kitabu na kwa TV. Niingie kwa ndege nione ndege inaonekanaje hivyo sasa.
Hiyo ndio ilikuwa ndoto yako.
Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu.
Uje ufanye kazi kwa airport. Na sasa kitu gani kilitokea jamani, mbona nakupata gerezani? Umekuja Nairobi mwaka gani?
Sasa unajua wakati wa corona watu walifutwa kazi.
Okay.
Wakati watu walifutwa kazi, sasa hapo ndio nilikuja nikaingilia katika hii biashara.
Biashara gani?
Hii biashara. Sasa hii biashara unajua already kama vile nilikuwa kazi, kuna wateja wengi wenye nilikuwa najua.
Wait a minute. Ulikuwa tayari ushakuja Nairobi umepata kazi?
Nilikuwa nimekuja Nairobi na nikatafuta kazi nikapata.
Kwa airport.
Kwa airport.
Oh, ulikuwa tayari una you are already living your dream.
Yes, because wakati nilienda huko kuna mtu mwenye nilipata mwenye tulisoma naye pale. Ndiye akaniambia sasa ulimaliza form 4 lini? Nikamwambia. So vile nilimwambia akaniambia kuna kibarua hapo unaweza fanya kazi yote. Nikamwambia yote mimi nafanya.
Bora niko karibu na ndege.
Bora mimi niko karibu tu na ndege. Sasa akaniambia kuja wewe tufanye nini? Tufanye na wewe kazi hapa. Nikafanya fanya, tulikuwa tunaweka mzigo kwa ndege tunatoa, unajua hiyo haihitaji masomo sana. So nilikuwa natoa naweka natoa naweka. So baadaye wakati corona ilikuja, sasa unajua ile kukunywa pombe nini umekosa kitu. Lakini unaona marafiki zako wewe kwa klabu wako na do. Sasa ndio nikapatana na hawa watu wanaitwa Obtainer.
Obtainer.
Yes. Wakaniambia wewe unalalisha aje? Wewe unajua airport vizuri na unakosa pesa.
Pesa.
Sasa mmoja akaniambia nitakuwa nakutumia watu, wewe unawaambia wewe unafanya huko. Unawapea kazi, wakifika lazima wakuje na pesa.
Pesa.
Na huko watu wanajua kwamba airport pesa ni mingi.
Ni mingi.
So ulikuwa unapata kwamba mtu labda unamwambia kazi ni 40,000 inafaa ukuje na elfu mia 100.
100.
Sasa unajua mtu hawezi kuamini, lazima umtumie mpaka picha zenye uko kwa ndege nini. So mtu lazima umtumie ile picha yako. So una sacrifice that hiyo pesa ndio ifanye nini? Ndio ipatikane.
Ipatikane.
So unapata umemtumia do. Unajua kuna ile wakati umepata kazi mahali, lazima utengeneze profile yako ndio watu wajue kweli wewe unafanya wapi So watu walikuwa wakiingia Facebook nini, mtu anaona kweli huyu mtu ako wapi?
Pale.
Ako huko.
Ako airport.
Kwa sababu kama unafanya kazi pale, hata kwa cockpit unaingia. Wewe ndio angalia kiti ya pilot kama imewekwa vizuri, ni safi ama iko aje. So hiyo ndio ilifanya kwa sasa hii group yenye nilipata kwa club kuniambia wewe unasota aje na wewe unajua mashimo ya huko. So unapata mtu, unapata ndio kweli huyu mtu anafanya kazi kwa kampuni. So yeye in order kujitoa kwa ile goli anatuma ndugu yake kwako. Weenda huyo mtu mpe 100,000, kuna kazi 40,000.
Ya 40.
So ule mtu akikuja, juu mimi najua mwana wa airport, lazima nimpeleke mpaka airport.
Airport.
So nikifika pale airport ndani, juu mimi najua pale ofisi zote vile ziko. Mimi nitamwambia subiri hapa nilete barua.
So kuna mwingine anakwambia leta barua kwanza nione ndio nifanye nini?
Nikupe pesa.
Nikupe pesa. So kwa computer, kwa Microsoft and graphic design niko sawa.
Jamani.
So unasapata niko na document kwa flash, mimi naenda na edit, naandika jina yake, na print, nafanya nini?
Unamletea.
Namletea. Na yeye akiangalia pale anaona kweli ni high quality printer kwa sababu ziko airport.
Eti.
Sasa unajua na wewe ukiprint cyber iko airport. So you can print anything within the airport. So ukiprint unampea pale na yeye mwenyewe anachangamuka kweli, anaona
Airport. Kweli nimepata kazi.
kweli nimepata kazi. Sasa akikwambia hana pesa unamwambia basi piga hii document utumie babaka atume hela. So babake pale akitumiwa anachangamuka akiwa huko ushago. Anamwekea 100,000.
100.
So akikwambia kutumia account unamkataza. Unamwambia wewe tuende pale kwa benki uto.
Utoe.
Anatoa anakupea cash, wewe unaingia ingia. Unaingia ingia. Lakini hapo mwanzo nilikuwa mtu mzuri, lakini sasa kwa sababu ya hii corona ilinileta pale. Ndio hiyo sasa ilifanya nini? Unajua tamaa ni mbaya.
Tamaa ni mbaya.
Tamaa ni mbaya. Umeona? Na huwezi jua hii tamaa ni mbaya mpaka uchukute kwa machuto kama haya.
Mbaya.
Bila kupatikana kwa machuto kama haya, huwezi jua kwamba tamaa ni mbaya, umeona?
Ni mbaya.
True Story.
So shida yenye ilinipata ni ile yani airport sasa nilizoeleka sana. Watu walisema huyu mtu tunamtafuta sana.
Umekula pesa ya watu wengi.
Watu wengi umeona.
Ulikuwa umekula pesa kama watu wangapi vile?
Tuseme kweli ni zaidi ya watu tuseme 200. Na usuli ni ile kwamba hawa watu kuna wengine unajua walikuwa kwao na pesa.
What?
So ukichukua 100,000 anaona sio pesa kwake. Umeona? Ni ile yani anaona huyu mtu aliniingizaje box. Hata mimi inaonekana mjinga.
Mjinga.
Lakini ni kweli ni kwamba wakati nilikamatwa watu wenye walikuja pale airport police station ni wengi. Sasa chenye kilisaidia ni kwamba wengi hawakuwa na OB. Kumbe na mimi ndio nikajua kwamba mtu akikukosea kama hujachukua OB, hata akikamatwa uende useme huyu alinikosea mwaka jana, hauna ushahidi wa kutosha. Unaambiwa lazima ukuwe umeandika statement ukatapata OB number.
Lazima uwe uliandika statement ukapata OB number. Okay.
Sasa ile OB number ndio unatoa pale.
Okay.
Umeona? So ina maana wale watu vile mimi niliona wanakuja kila siku nikiwa station, walikuwa wengi. Walikuwa wengi mpaka mimi nikaambia Mungu, hizi pesa za hawa watu wote, si ningekuwa nimejenga ghorofa ingekuwa imeisha.
Zilienda wapi?
Sasa hizi pesa mostly yani wakati nimepata do naesamua naweka Subaru Forester, mafuta inatosha, nasema naenda kutembea Kampala. Kampala niko na mapeste wengi huko sana. Wengi Kampala huko Freedom City. Naamua siku ingine naenda Dar es Salaam. Hakuna shughuli naenda kufanya ya muhimu.
Hata unaambiwa starehe gharama.
Hakuna wala nini. Starehe gharama. Hapo tu kanyaga mafuta kabisa.
Ukikanyaga mafuta, first stop Kampala.
Unapigia jamaa, unawaambia sasa nakuja hapo.
Jamani.
Umeona? So ndio maana kwa kesi yangu mostly tuseme account zenye singenifunga ni mingi sana. Sasa na chenye kilifanya mimi nifungwe ni kwa sababu ya CCTV.
Yes.
Umeona?
Yes.
Na ile Subaru yenye nilienda nayo pale ilikuwa inaonekana sana. Na ubaya wenye ilikuwa pale ni kwamba hii gari ilikuwa imesajiliwa jina yangu sasa. Wakati walinikamata pale ni kwamba walisearch gari ni nini iko ndani, wakapata documents. So zile documents ndio zilifanya nini? Ndio zilinifunga.
Zile fake documents.
Zile fake documents.
Tayari unangoja tu kama client atatokea tena umpe.
Yes. So, no, there's other clients who are traveling, they were on the way.
Coming.
So nilikuwa na ya mmoja nataka nimumalizie ili yeye nimwambie sasa enda na document ukuje kesho. Umeona? Kwa sababu when you have signed the contract for someone, you give him, you write the date of reporting. Kama umeandika next week, he will not be doing anything there. He could go.
Yes.
But when you are parking the vehicle, you are not with him.
Yes.
The first thing when you arrive at the airport, you make sure that where you tell him to wait for you, that is not the place where you are going to park a car.
Uh-uh.
You can tell him we meet at Terminal 1A, but you park the vehicle at cargo terminal.
Jamani.
See, now when you reach at the cargo terminal, there's this passes yenye zinatoka huko Tao zinaingia airport. So kutoka cargo terminal hata ukienda nayo terminal 1 haitakulipisha. Kama ikikulipisha labda ni mbao. So huko ndo mnakutana na yeye. Umeona? So mkimalizana na yeye utarudi cargo terminal uchukue nini? Gari yako uondoke.
Gari yako utoke.
Sasa mimi chenye kilifanya wanikamate ni ile kwamba siku za mwizi ni 40. Zikifika tu huwezi hepa.
Zinafika tu.
Sasa hiyo siku ni ile waliangalia wakaona huyu mtu suti yenye amevaa Ndio tunaona kwa security screening tunatafuta mtu anafaa njia hii, kwa sababu unajua 2021 ilikuwa corona bado inaendelea, so tulikuwa tunavaa mask, so to identify someone is very hard. But Kenya Airports Authority security ndio ilisema the walking style ya hii person na vile amevaa, we have seen like someone who's wearing like this.
True Story ndani ya Jambo Kenya.